Ukiangalia mazingira ukakubaliana na mazingira, utapokea matokeo ya mazingira. Lakini no matter mazingira yanasema nini kwa ukubwa gani, ishi kwenye imani ya kile unachoamini. Bwana Yesu asifiwe. Ndilo somo tunalolipata hapo. Karibu mtumishi mwingine. Nitoe nafasi ya watu watatu, alafu niwe nimemaliza hili zoezi. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yake mtumishi wa Mungu.
Nini Baba, semeni nini Baba, kwa mapenzi unayonipa, kwa yote nashukuru.
Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa majina naitwa Maona Charles Gwisu, ni mwenyezi wa Nzega. Mwaka jana ndo tulikuwa form 6 na tulihitimu mwaka jana.
Okay.
Sasa wakati na jiunga kidato cha tano, nimekaa shule kama miezi miwili. Baadaye nilianza kuona mabadiliko katika mkono wa kuandikia, ni mkono wa kulia. Sasa yale maumivu yalianza taratibu. Nikana naanza labda pengine naandika sana kwa sababu tumetoka ulevu pale, amsomi sana kwa nguvu. Sasa kule unafika yani ile kuandika ile mara kwa mara, nikawa nahisi labda tu kwa sababu misuli labda ina mshtuko. Ile hali imeendelea, baadaye nikawa nayo inazidi. Kana nipa tabu sana. Ni wakati mwingine sasa inafika wakati unashindwa hata kuandika kitu. Ikawa tukipewa mitihani, yani huwezi kuandika chochote. Kwa hiyo matokeo yake ule mtihani zero. Ile hali ikanifanya niwe na hofu sana kwamba je, nitapita kweli katika ile level? Nikawashirikisha nyumbani, wakaniita njoo nyumbani tufanye check up. Nimetumia sana dozi, yani kama ni dawa nimemeza sana. Unaenda hospitali unapewa lundo la dawa, yani unameza, huoni badiliko, ukirudi hali inaendelea vile vile. Sasa kwa bahati nzuri, wakati na ripoti hicho kidato cha tano nimesoma Shinyanga.
Okay.
Sheibushi, kama kuna mtu ameshaishi Shinyanga, kuna shule inaitwa Sheibushi. Nilikutana na mwanafunzi mwenzangu. Yule alikuwa ni mtoto wa mchungaji. Sasa nimefika tu ile tukakutana kwa sababu wote tulikuwa ni wageni katika kipindi kile. Basi tukawa marafiki kwa kile kipindi. Bahati nzuri yeye alikuwa anajua neno la Mungu vizuri sana. Basi kwa sababu nilimwelezea ile hali, akanishauri basi njoo tushiriki. Tutakuwa tunaomba kwa pamoja hivyo. Na pale shuleni kulikuwa na kanisa, akawashirikisha watumishi pia pale, akawa wananiombea. Na mimi sasa nyumbani yani Mungu hawamjui. Yeah, yani Mungu hawamjui kabisa.
Sawa.
Sasa mimi ndio hivyo, yani unapoanza kusali unakuwa unapata wakati mzito, unakuwa unaanza kata tamaa. Vitu vinakuwa kama haviendi vile. Sasa kwa kunikomoa wakanipa kazi kitengo pale kwenye kile kikundi, sisi nilikuwa UKWATA.
Okay.
Wakanipa niwe soloist. Kwa sababu tulijaribu kufanya mazoezi ya kuimba pale, nikaonekana na sauti nzuri kidogo. Wakanipa soloist. Umeona?
Nikaonekana naweza kuimba.
Sasa nikashindwa hata namna ya kukwepa. Sasa nitakwepa vipi? Nikikosekana watanitafuta. Basi nikaendelea hivyo, tumemtumikia Mungu kwa namna ile. Nikawa naona mabadiliko kidogo kwa mbali, lakini wakati mwingine hali inarudi. Unasimama, yani ndio hivyo, unasimama unakuwa unafunga, unafanya maombi. Mpaka nafika wakati wa kufanya mtihani. Yani hali nilikuwa naiona ni ngumu sana, kana kwamba ni siwezi hata kufanya mtihani. Lakini hivyo nilisimama nikawa najiamini kwamba mimi bwana siwezi kufeli. Lazima nifaulu. Tumefika kwenye chumba cha mtihani, wale wasimamizi wakasema mtu mmoja ainuke afanye maombi kwa ajili ya mtihani. Sasa kwa ujasiri, kwa sababu na mimi nilikuwa na uhitaji, nikawa wa kwanza.
Inabidi ufanye mwenyewe.
Nikaomba, nikaomba, nikaomba pale. Tukaanza mtihani. Mtihani wa kwanza nikafanya, sikuona maumivu.
Okay.
Mtihani wa pili sikuona maumivu, wa tatu sikuona maumivu. Nilikuja kuona maumivu mtihani ule wa mwisho tunamalizia. Na Kizuri zaidi matokeo yamekuja kutoka, nimefaulu na division 1.
Wow.
Kwa nilimshukuru sana Mungu.
Wow.
Kitu ambacho nilikuwa hata siwazii kupata division 1 kwa kweli ni kwa neema ya Mungu.
Wow. Yes.
Yaani Mungu yupo na Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia pale ukawa umeshaokoka sasa.
Yaani afu kingine zaidi.
Ehe.
Yaani Mungu akiwa na kusudi na wewe, fanya unavyoweza, lakini hawezi kupoteza.
Kweli kabisa.
Yaani mazingira nilofika advance, nikapokelewa na mtumishi wa Mungu. Tena siku ya kwanza, first day, nikapokelewa na mtumishi wa Mungu.
Wow.
Nimeishi naye mpaka tumemaliza.
Wow.
Nakuja kuripoti chuo, nashuka pale Kobe. Yaani hivi natoka kwenye bajaji, nikapokelewa na mtumishi wa Mungu.
Safi.
Sasa
Kwa umebanwa sasa.
nikawa nafikiria maisha ya Mungu kwa kweli anakusudi na mimi.
Amen.
Sina namna, nimtumikie.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mtumishi ni piga drums Mr.
Wow.
Peterson pale ndio aliyenipokea Kobe. Kwa namshukuru sana na ndio aliyenileta katika hili kanisa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa namshukuru sana kakangu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Amina, amina.
Hapa kanisani umeshaabudu na sisi mara ngapi?
Nahisi ni mara tatu kwa sababu nililetwa mara ya kwanza kuja jioni kwa ajili ya mazoezi hapa hivi drums. Kakangu ndo alikuwa anapiga mazoezi, mimi nikaa naimba imba hapo. Ya. Sasa siku ilikuwa ni katikati ya wiki. Sasa Jumapili yake ilikuwa tuje naye. Sasa mimi nikawa nimechelewa kujiandaa, ya akawahi. Nimeunganisha njia huko, nimekuja nikapotea.
Ukapotea.
Nikarudi. Siku nyingine tena Jumapili nyingine.
Adui anatempa na wewe.
Sasa nikasema leo sipotei kwa namna yoyote.
Lazima nifike.
Nikasimama pale juu pale nikatazama majengo nikasema pale. Sasa mimi natengeza njia zangu.
Amen.
Nikachora nikafika.
Wow.
Kwa kweli nashukuru na najivunia kuwepo mahali hapa. Hili kanisa liko vizuri najali.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nawapenda.
Uko mwaka wangapi pale chuoni?
Ni mwaka wa kwanza. Ndio tumeanza ya mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza. Peterson, kazi yako ni njema. Naomba niendelee kumuona madhabahuni.
Na pia na rafiki yake sije nikamsahau, na yeye namshukuru sana, ananijenga kwa kweli.
Yuko wapi rafiki yake Peterson?
Rafiki yake yule pale brother.
Rafiki yake Peterson brother uko wapi? Eh?
Huyu hapo, huyu hapo.
Brighton.
Brighton, ya.
Okay. Amen. Mnafanya kazi nzuri.
Nawashukuru sana, nawashukuru sana ni mabraza wananisaidia.
Amen. Mungu akutunze, karibu sana.
Amina, amina.
Nimefurahia ushuhuda wako.
Amina, amina.
You are genius.
Amina.
Hii kanisa ni la watu ambao wana akili.
Ndio, ndio.
Yaani watu smart kama wewe.
Maana kilichonishangaza nimefika hapa, anaona mbona hili kanisa lina vijana tu, mtaa hamna wazee wengi. Nikaa nashangaa, lakini ndio hivyo mpango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Kwa hiyo ukajiona tayari una fit kwa sababu ya watu ambao umewakuta.
Ndio, ndio.
Amen. Karibu sana.
Naona praise hapa natamani, maana mwenyewe ku dance dance hivyo, basi kwa sababu
Wow, praise team. Hebu mpokeeni kwanza huyu mtu. Mkumbatieni. Hallelujah. Hii kazi ya Peterson, Mungu akubariki na akukumbuke. Jamani, wako vijana wengi wanatamani hii neema. Hebu sio unakaa tu kimya ufanye kazi ya Mungu. Fanyeni kazi ya kushuhudia. Wapo wengi.